Mpendwa mtumishi wa Mungu unayefuatilia masomo yetu kwa njia ya mtandao, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi mtumishi wako Askofu Dr. Fredrick Simon nikiwa hapa Tegeta, Dar es Salaam. Nakukaribisha tena kwenye kipindi chetu tujifunze pamoja, na tunaendelea kuangalia kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, na leo hii tumefikia sura ya 20. Kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia sura ya 19, ambapo katika sura ile ya 19 tuliona habari ya vita ya Harmagedoni. Nikaeleza kidogo pale, lakini nikakuelekeza kama utapenda nunua kitabu cha mambo ya siku za mwisho. Kina vitu vingi sana, mambo ya vita ya Harmagedoni, dhiki kuu na mambo mengine mengi takusaidia. Lakini hapa sasa natamani twende sura hii ya 20 ambapo tunaangalia kuhusu serikali ya haki duniani. Serikali ya haki duniani. Baada ya vita ya Harmagedoni ambayo nilikwambia itachukua siku moja, sasa tunamuona Yesu anaitawala dunia. Na anatawala kwa muda gani? Anatawala kwa muda wa miaka 1000. Nikusomee sasa ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 6 kwa haraka kidogo. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, unaona, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Shetani katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ambayo inaitwa zamani, aliitwa nyoka. Ndio maana hapa anasema ni nyoka wa zamani. Zamani aliitwa nyoka katika kitabu cha Mwanzo, lakini katika Ufunuo anatamkwa ni joka, na anasema akamshika yule joka. Joka sasa, ili umuelewe ni nani, ni yule zamani alitajwa kama nyoka, nyoka wa zamani. Kwa hiyo kumbe tabia ya uharibifu inavyoendelea inaanza kidogo, baadaye inakuwa. Shetani alianza kama nyoka, lakini kufika Ufunuo ni joka. Na ndio maana tabia mbaya usiiendekeze hata ikiwa ndogo namna gani. Mtoto anaweza kuwa na tabia ya kudokoa dokoa mboga kwenye chungu, lakini ile tabia usipo ikataa na kuipinga vibaya sana kwa mtoto wako, takuja kuwa jambazi ukubwani wa kukaba kwa silaha. Shetani alikuwa ni nyoka katika kitabu cha Mwanzo, kwenye Ufunuo ni joka. Na Biblia inatuambia mstari wa 3, akamtupa katika kuzimu. Baada ya kumfunga miaka 1000, miaka 1000 anamtupa katika kuzimu, akamfunga katia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kwa hiyo anafungwa na atafunguliwa kwa wakati maalum. Mstari wa 4 anasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Naona Yesu kumbe atatawala miaka 1000, na wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili, yani mauti ya kutupwa jehanamu, haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja na hiyo miaka 1000. Bwana sifiwe. Tunaona katika maandiko haya mstari wa kwanza Hadi mstari wa 6 ya kwamba malaika anamfunga shetani asipate kuendelea kuwadanganya watu wale wakao juu ya nchi, maana tayari ameshindwa. Na yeye huyu shetani akishafungwa, ndipo Biblia inatuambia ya kwamba Yesu anaanza kutawala juu ya nchi kwa miaka 1000. Kwa miaka 1000. Huu utawala wa miaka 1000 Biblia inataja kwamba ni madaraka ya wakati mkamilifu. Katika Waefeso sura ya 1 na mstari wa 10, utawala huu wa miaka 1000 utaona katika maandiko una majina tofauti tofauti. Kwanza katika mstari ule wa 5 inaitwa ni utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000. Lakini katika Waefeso utawala huu wa miaka 1000 wa Yesu Kristo unaitwa kwa jina lingine, unaitwa ni madaraka ya wakati mkamilifu. Ile sura ya 1 na mstari wa 10 Biblia inasema hivi. Sura ya 1 mstari wa 10 Biblia inasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ni jina lingine linaloonyesha utawala wa Yesu wa miaka 1000, inaitwa ni madaraka ya wakati mkamilifu. Kwa nini inaitwa madaraka ya wakati mkamilifu? Kwa sababu kipindi kile kutakuwa na ukamilifu wote wa kiungu. Hakutakuwa hofu, hakutakuwa na mnyama kumla mnyama mwenzake. Biblia inatuambia katika Isaya, hata simba mla nyama za wanyama wenzake atakula majani kama ng'ombe. Nyoka huyu kobogo swila atacheza na mtoto mchanga na hakuna mtu atakayeogopa, kwa sababu itakuwa ni kipindi cha madaraka ya wakati mkamilifu. Na unaona wakati ule kutakuwa na baraka ya ajabu, magonjwa yatakuwepo, lakini kutakuwa na neema za ajabu mno. Tutaendelea kuona katika masomo yatakayofuata ili nisimalize kila kitu. Lakini pia utawala huu wa miaka 1000 kibiblia pia inaitwa ni siku ya Bwana. Unaona, kwa mujibu wa Biblia siku moja ni sawa sana miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo hii siku ya Bwana inapotajwa katika maandiko, maana yake hapa inamaanisha ni miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo hapa duniani. Na ndio hii inayoitwa ni sabato ijayo. Hii siku ya Bwana na ndio inayoitwa pia ni sabato ijayo kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4 mstari wa 9 inasema namna gani? Waebrania sura ya 4 mstari wa 9, basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Hii ni sabato inayotajwa siku ya saba, maana yake miaka 1000 ambayo inafuata. Hivi sasa tuko siku ya 6 katika historia ya kuumbwa kwa dunia mpaka kufika leo, tuko siku ya 6. Katika kipindi cha utawala wa Yesu itaingia siku ya saba, siku ya saba. Na hata katika yale makanisa saba yaliyoandikiwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kipindi hiki ni kipindi cha kanisa la Laodikia ambalo ni kanisa la saba, kanisa lililoonekana lina uvuguvugu. Kwa hiyo lazima uelewe vitu hivi, ni vya muhimu sana unapofundisha kweli ya neno la Mungu. Pia miaka hii 1000 inaitwa ni ulimwengu ujao. Ulimwengu ujao. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 12. Injili kama alivyoiandika Mathayo, Injili ya Yesu Kristo kama alivyoiandika Mathayo sura ya 12 na mstari wa 32 pale Biblia inasema, naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adam atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho wa Mungu Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Ule ujao, ulimwengu ule ujao ni kipindi ambapo Yesu anaitawala dunia kwa miaka 1000. 1000, ulimwengu ujao. Na katika Marko sura ya 10 mstari wa 30 tunapata maneno tena kama hayo. Marko 10:30 Biblia inasema ila atapewa mara 100. Ngoja nianzie 29. Yesu akasema, amina waambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Haleluya! Katika ulimwengu ujao. Hii yote inazungumzia kipindi cha miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo. Yako maandiko mengi, ukijipatia kitabu hiki utapata na maandiko mengi sana. Na hii miaka 1000 pia inatajwa kama ni kipindi cha ufalme wa Kristo na wa Mungu, kipindi cha utawala wa Kristo, ufalme wa Kristo na wa Mungu. Tunaweza tukaangalia sasa Waefeso sura ya 5 mstari wa 5. Efeso sura ya 5:5. Ephesians 5:5. Efeso sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Unaona, hakuna mwenye urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Ukisikia ufalme wa Kristo na Mungu, ujue ni utawala ule wa miaka 1000 mpaka milele inapoendelea. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 tunapata tena maneno yanayofanana na hayo. Timotheo wa pili sura ya 4, Biblia inasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, na kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Unaona, kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Ni upi huu? Ufalme wa miaka 1000 hapa duniani. Kwa hiyo ninachopenda ni kuonyesha ni kwamba Yesu atatawala hapa duniani kwa muda wa miaka 1000. Na wakati huo sasa Yesu akiwa anatawala hapa duniani kwa kipindi cha miaka 1000, kutakuwa na utaratibu wa ajabu sana. Kwanza, itatakiwa kila mfalme apande kwenye kambi ya watakatifu ambayo itakuwa kwenye mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni iko kama kilomita 4 hivi, maili 4 hivi kutoka jiji la Jerusalem. Napata mlima wa Mizeituni. Pale ndipo Yesu ataweka kambi yake na watakatifu, ndio itakayokuwa ikulu ya utawala wa Yesu hapa duniani. Maana yake sisi wote tulionyakuliwa, tuliomwamini Yesu, tutakuwa pale kwenye mlima wa Mizeituni, na Yesu atatoa agizo watu waende pale kwenye mlima, na lengo ni moja tu, wakaseme Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Na ndio maana pale katika Wafilipi 2:11 anasema kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Sasa Biblia inaniambia katika Zekaria, yeyote, mfalme yeyote atakayekataa kwenda Yerusalemu kumkiri Yesu, Kwanza mvua haitanyesha kwao, itakuwa mvua ya mgao. Sio leo hivi Yesu anaachia mvua, kila mtu anapata bure bure tu. Kipindi hicho mvua inanyesha kwa mgao. Nenda kaseme Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Na ukumbuke watakatifu wote tuko kwenye mlima Mizeituni, tunaowatawala ni wale watu ambao wanasubiri hukumu ya mwisho. Ngoja nikusomee mstari wa 17, Zekaria 14. Biblia inasema tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, huyo ndio Yesu. Biblia inasema mvua haitakunya kwao, mvua haitakunya kwao. Yaani ili upate mvua, nenda kaseme Yesu ni Bwana. Ni kama hivi leo usipoingiza unity kwenye mita yako, umeme hauwaki. Utawaka wa jirani, lakini kwako hauwaki. Utashangaa kwenye mipaka ya nchi yako mfalme, mvua hainyeshi, lakini kwa jirani yako aliyekwenda kule kwenye mlima wa Mizeituni kusema Yesu ni Bwana, mvua inanyesha na wanavuna, watu wake wananawiri. Kwa hiyo itatakiwa lazima ufanye hivyo. Sikiliza mstari wa 18 anasema, na kama jamaa ya Misri hawakwei. Misri ni asili ya Waarabu, na ndio maana ukisoma hata katika Mwanzo sura ya 10, watoto wa Hamu wa kwanza aliitwa ni Kushi, wa pili Misri, wa tatu Putu. Misri aliwakilisha mataifa yote ya Kiarabu. Hawa ndio wale wanaochukua mambo ya imani nyingine. Kumbuka kutokana na Hajiri utaelewa kilichotokea kwa Ishmaeli, mpaka leo wanatusumbua hawa watu. Biblia inasema na wao wakileta mgomo huko Misri, wakasema sisi hatuendi Bwana, tunamwamini wa kwetu. Biblia inasema na kama jamaa ya Misri hawakwei wala hawaji pia, haitakunya kwao. Mungu ameweka msisitizo na kituo kiko pale. Kwa hiyo ni wewe uamue uende ukanyenyekee au ulete jeuri upate cha mtema kuni. Ile sura ile ile ya 14 mstari wa 12 anasema, na hii ndiyo tauni ambayo Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu. Mungu ataleta mapigo juu ya watu wote wenye dharau. Nyama ya miili yao, nyama ya mwili wao itaharibika wasimamapo juu ya miguu yao, na macho yao yataharibika ndani ya vichwa vyao, na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao. Yaani ni hivi, sisi tutakaokuwa tunatawala pamoja na Kristo ile miaka 1000, ikitokea mtu anasema wale washenzi sana wanatusumbua, kama hivyo wanavyotunyanyasa leo, watu tuliookoka wanatutukana, wanatusema maneno wanavyojisikia. Wakiendelea na tabia hiyo katika kipindi hicho, Biblia inasema kwanza ulimi unavimba huko mdomoni, unaanza kuoza ukiwa huko mdomoni, utafika mahali huwezi kuongea. Nyama ya mwili inaoza ukiwa unatembea, unashangaa kipande cha nyama tukinabanduka, unabaki kama skeleton, unakufa kwa mateso, kwa sababu hakuna kufa ovyo ovyo, utateseka kwanza. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Biblia inachotaka kutuonyesha hapa katika Zekaria 14 ya kwamba kutakuwa na nidhamu kubwa kwa kuwa pamoja na Kristo Yesu pale katika mlima wa Mizeituni. Jina la Bwana libarikiwe. Na miaka hiyo 1000 itakapokwisha sasa, Biblia inatuambia ndipo shetani atarudi kufunguliwa ili aende akawadanganye wale mataifa. Shetani atafunguliwa ili awadanganye wale mataifa. Ngoja nieleze kidogo kwa haraka katika kipengele hiki. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 7 hadi wa 9. Tukianzia ule mstari wa 7, Biblia inasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya katika vita ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa mchana na usiku hata milele na milele. Amen. Tunaona baada ya ile miaka 1000 shetani aliyekuwa amefungwa atafunguliwa. Na kwa nini afunguliwe? Ujue katika kipindi kile cha miaka 1000 kuna wengine ambao wamezaliwa kipindi kile cha miaka 1000. Kwa hiyo itabidi shetani aingie awadanganye. Anawadanganya nini? Twendeni tukaizingire kambi ya watakatifu, tuwateke Yesu pamoja na watakatifu wake, na sisi tuwatawale. Watadanganyika kwa sababu watakuwa na ile roho ya ulaghai, roho ya ushawishi. Watadanganyika, watamuunga mkono shetani pamoja na mapepo yake, pamoja na wafalme wake ambao wako chini yake. Watakubaliana naye na watakusanyika. Biblia inasema Gogu na Magogu, Gogu na Magogu katika pembe nne za nchi. Biblia inaposema pembe nne za nchi, hapa inamaanisha ni dunia nzima. Lakini inaposema Gogu na Magogu, tunakumbuka Magogu alikuwa ni mjukuu wa Yafeti. Kwa hiyo ni jamii ya wazungu. Kutoka kwa Yafeti tunapata makabila 14 ambayo waliwakilishwa na jina hili Magogu. Katika Ezekiel tunaona Gogu anatajwa kama mpinga Kristo. Tabiri juu yako ewe Gogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali. Lakini hapa mpinga Kristo alishatupwa tayari katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo hapa Gogu na Magogu inataja ni mataifa yote yataunganishwa, ambao wamebaki kama watawaliwa, hawakunyakuliwa, hawakutakaswa kwa damu, na wameendelea kupata neema fulani fulani za Yesu na baraka fulani fulani kwa kule kwenda tu Yerusalemu na kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Mvua inakunya kwao, wagonjwa wanapona na nini. Wakati wa hospitali zitakuwa hazina kazi, kwa sababu unaugua kwa sababu ya mapigo. Ukimtii Yesu tu, hata kama hujaokoka, ukaonyesha nidhamu kwa Yesu, huugui. Sasa shetani anakuja kuwalaghai waone yeye ni mwema kwao, na kwa sababu ana upako wa kushawishi, mataifa yote ya dunia yataungana naye, na wale waliozaliwa katika kipindi cha utawala wa Yesu wataungana na huyu shetani, watakwenda waizingire kambi ya watakatifu. Yamkini shetani atakuwa amewaambia, jamani, nitawapeni ishara ili nikifanya ishara hii tayari tuvamie kambi ya watakatifu. Sisi watakatifu tutakuwepo pale, Yesu atakuwa pale kwenye kilele, on the peak, pale atakuwa pale kwenye kilele cha mlima. Na kabla shetani hajafanya chochote, Biblia yangu inasema moto utashuka kutoka mbinguni na utawalamba. Ule mstari wa 9 anasema wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu, yani mlima wa Mizeituni, na mji huo uliopendwa, yani mji wa Yerusalemu. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Pale sasa ndipo kila mmoja aliyebaki sasa analambwa na moto na anakufa. Unasikia wenzetu katika Qur'an anasema kul nafsi dhakatul maut, yani kila nafsi itaonja mauti, yani hapo kila mmoja lazima atakufa, kwa sababu moto utashuka kutoka mbinguni na utawala. Na baada ya kuwala, kumbuka mpinga Kristo na nabii wa uongo alishatupwa jehanamu, ndipo na shetani naye ataamriwa atatupwa jehanamu, na ndipo taingia ule ufufuo unaoitwa ni ufufuo wa pili. Ufufuo wa pili. Na ndio maana tumeona shetani hatakuwa wa kwanza kuingia jehanamu. Watakao kuwa wa kwanza kuingia jehanamu ni wanadamu. Mwanadamu wa kwanza ni mpinga Kristo ambaye ni mzungu. Mwanadamu wa pili ni nabii wa uongo ambaye ni Mwisraeli.
Hawa watateseka kipindi chote cha utawala wa Yesu miaka 1000. Hawa wawili watakuwa wako jehanamu. Shetani atakuja baada ya miaka 1000, akishafunguliwa au kazi yake atafunguliwa wadanganye, na baadaye akishafanikisha lengo lake moto utashuka utawalamba wale wote, na yeye naye kwa sababu ni kiumbe cha kiroho hata kufa, atakamatwa tu na kutupwa katika jehanam ya moto alimo yule mnyama na nabii wa uongo. Na Biblia inasema nao watateswa mchana na usiku milele na milele. Na baada ya hao pinga Kristo, nabii wa uongo na shetani, ambao kwa mujibu wa Biblia katika Ufunuo 16 inatajwa ni roho tatu za uchafu. Baada ya kuwa wameingia katika ziwa la moto, ndipo sasa litatolewa agizo la ufufuo wa pili ambao tunausoma kuanzia mstari wa 11 hadi mstari wa 15, Ufunuo hii 20. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Hapa ndipo tunakuja kuona sasa ufufuo wa pili unatokea. Hapa tutawaona sasa kina Farao, kina Herode, kina Kaini, wote watatokea katika kipindi hiki cha ufufuo wa pili. Kumbuke ufufuo wa kwanza ni wakati wa kunyakuliwa, ambapo watakatifu wote wa Agano la Kale, wa Agano Jipya watafufuliwa na Yesu. Kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo, kina Elia, kina nani, watafufuliwa ufufuo wa kwanza. Na sisi ambao kama tutakutwa tukiwa hai, maana hata Paulo alisema sisi tulio hai tuliosalia, alifikiri unyakuo utakuja akiwa bado yuko hai, lakini na yeye ameshalala. Sisi tulio hai leo, kama tutakutwa tukiwa hai, hatutawatangulia waliolala mauti. Watanyakuliwa kwanza, na sisi tutabadilishwa, tutamlaki hewani. Hiyo ni ufufuo wa kwanza. Lakini ufufuo wa pili huu utakuwa ni ufufuo wa hukumu. Biblia inataja katika Injili ya Yesu aliyoandika Yohana sura ya 5, anasema ni ufufuo wa aibu. Ufufuo wa aibu, ambapo unafufuka na mijitu ya mishenzi mishenzi iliyokataa mambo ya kuokoka inafufuka wakati huo, mihuni, mijambazi, mimalaya yote, mivuta bangi, mivuta sigara yote inafufuka wakati huo kwa ajili ya hukumu. Nikwambie, ni afadhali kumwamini Yesu mapema ili usalimishe maisha yako uweze kufufuliwa katika ufufuo wa kwanza, ufufuo ambao hata ukifufuka malaika mbinguni wanakuimbia shangwe, wanakupongeza. Unakuta malaika kule mbinguni wamejipanga safu safu kukupongeza kwa sababu ya kuishi maisha ya ushindi, kuliko kuendekeza dhambi ambazo ni za muda mfupi sana, na baadaye unakufa katika dhambi, unakuja kufufuliwa ufufuo wa aibu. Na Biblia inasema vipo vitabu vitakavyofunguliwa. Hivi vitabu vinaitwa vitabu vya matendo. Vitabu vya matendo. Umefanya matendo mazuri, sawa. Uliwasaidia maskini, sawa. Ulichangia ujenzi wa kanisa, sawa. Uliwahudumia yatima kwenye orphanage center, sawa. Lakini je, jina lako limo kwenye kitabu cha uzima? Kama ulifanya mazuri, jina lako utalikuta limetajwa sana kwenye vitabu vya matendo.
Lakini kama jina lako halimo kwenye kitabu cha uzima, hata kama ulifanya matendo mazuri, matendo mema, na dunia ikakutambua kwamba huyu ni mtu mwema, jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima, huna nafasi mbinguni. Sio mimi nayesema, Biblia inasema hivi, ule mstari wa 15 inasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo cha msingi sio tu majina yawemo kwenye kitabu cha matendo, vitabu vya matendo jina lako liwemo. Tunapohitaji michango ya ujenzi wa kanisa, tunapohitaji usafirisha injili, tunapohitaji tusaidie yatima na wajane, hakikisha unawajibika sana tu. Lakini namba moja, jina lako liwemo kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu katika ufufuo ule ukikutwa jina lako halimo ni aibu. Na kuna kitu ambacho huwa ninashangaa kidogo. Baadhi ya makanisa unakuta mtu anasalisha sala ya toba, namwambia Mungu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Watu wengi wamezoea kusema namna ile, lakini hicho kitabu cha hukumu kinachosemwa hakijatajwa hapa kwamba kuna jina ambalo limeandikwa kwenye kitabu chako cha hukumu, isipokuwa jina lako lisipoonekana kwenye kitabu cha uzima, hapo unahukumiwa. Hukumu ni kwa kuwa jina lako halimo kwenye kitabu cha uzima. Hakuna kitabu cha hukumu, kipo kitabu cha uzima. Cha msingi, Yesu hana kazi ya kufuta jina, ila ana kazi ya kuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima, na wewe ukaishi maisha matakatifu ya kumpendeza na mbingu ukaiona. Kwa hiyo Mungu akubariki, kwa sababu ninaamini hautakuwa miongoni mwao watakaoingia katika hukumu ya mwisho. Ninapomalizia nikukumbushe kwamba nina vitabu, nimeandika vitabu vingi tu, lakini hapa nimekuja navyo vichache, kikiwemo kitabu hiki ambacho ni cha Ufunuo wa Yohana. Mambo yote ninayoyafundisha yako humu, yako humu. Na hata kama unataka zile series zote, yale matoleo yote yaliyopita utapata kwenye kitabu hiki. Kipenda kupata kitabu cha Danieli, ninacho kiko hapa. Nimechambua kwa njia rahisi sana. Ufunuo na Danieli wanasema ni vitabu vigumu, lakini nimejaribu kufafanua kwa njia rahisi sana ambayo itakusaidia. Lakini pia kuna kitabu cha Eschatology ambacho nilikuambia kilitoka kitabu cha kwanza katika Afrika Mashariki kwenye mashindano ya vitabu yaliyofanyika Kampala, Uganda. Kitabu hiki kimekuwa kitabu cha kwanza, na kusema kweli kitabu hiki kimenipa kibali kikubwa sana ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Kitabu hiki kimesomwa na kimepata kibali, kinatumika mpaka kwenye vyuo, baadhi ya vyuo vya Biblia. Kuna habari nyingi ambazo unaweza kuzipata tangu kunyakuliwa kwa kanisa, mambo ya dhiki kuu, vita ya Armagedoni, mpaka mbingu mpya, nchi mpya na Yerusalemu mpya na kadhalika. Kuna kitabu hapa cha uchunguzi wa Agano Jipya. Tumeandika kwa kina sana uchunguzi wa Agano Jipya. Nimejaribu kufafanua na ile miji yote inayotajwa katika Agano Jipya. Korinto ilikuwaje wakati ule? Efeso, Galatia ilikuwa inajulikana kwa jina gani na sasa inaitwaje? Wafilipi, Waefeso, nini? Vile vitabu vyote alivyovitaja Paulo, yale majina yote ya miji aliyoyataja Paulo, nimejaribu kufafanua na kutoa historia yake wakati ule ilivyokuwa na sasa ikoje. Wathesalonike na wapi na wapi. Ukipata kitabu hiki utapata faida kubwa sana. Mimi nikutakia kila laheri unapoendelea kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, ambacho nilisema kingetakiwa kiitwe ni kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo aliyompa mtumwa wake Yohana. Mungu akubariki. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Ni mimi mtumishi mwenzio Askofu Dr. Fredrick Simon, Tegeta, Dar es Salaam. Shalom, shalom.